Hisani inaanzia nyumbani. Maisha ya yule kijana kimaskini kutoka Bambali, Senegal yamegubikwa na giza zito mno. Yule muungwana aliyepata pesa nyingi kutoka Ulaya kisha akakumbuka nyumbani alipotoka. Mnyenyekevu ambaye imamu wa msikiti uliopo Liverpool alishangazwa na tabia yake ya kufanya usafi msikitini bila kujali jina lake. Mchezaji mgumu anayekupa asilimia zote za mapigano ya moyo wake uwanjani. Waandishi walishawahi kupiga picha simu yake ikakutwa na mikwaruzo mingi kwenye kioo. Wengi wakajiuliza kwa nini hajipendi na ana pesa. Alijibu kwa kifupi tu, kuna vitu vya maana kwenye maisha zaidi ya luxury. Yeye moyo wake upo kwa ajili ya kusaidia watu wa kijijini kwao, wengine wakitumia muda wa mapumziko yao na walimbwende wa kila aina. Yeye hurudi kwao Bambali kuendelea na shughuli za kijamii, wengine wakipiga picha na pombe za gharama. Yeye si ajabu kamwona akila maembe. Anaitwa Sadio Mane, binadamu aliyekaa kwenye kinywa cha beki mgumu Kyle Walker, kama mchezaji asiyopenda zaidi kukutana naye. Aliondoka mtaani, lakini mtaa hujawahi kuondoka ndani yake. Maisha yake kwa sasa amepoteza mwanga, ni kama aliyeingia kwenye nyumba mpya kwa mguu wa kushoto. Bayern Munich hayajawa makazi yake bora tena kama alivyotabiriwa. Tangu aondoke Liverpool kama mfalme pale Bavariani, kaa kama yatima. Sadio Mane amepoteza kujiamini. Ni nani atabeba dhamana kumwamini baada ya kumpiga mchezaji mwenzio Leroy Sane? Wote wanaomzunguka wamekuwa na mashaka naye, wamejaji kiwango chake cha uweredi, na wapo walioenda mbali na kusema huenda walimsajili pacha wake Mane na sio Mane mwenyewe yule wa Liverpool. Nani yuko upande wa Sadio Mane kwenye kiza hiki? Kocha wake Thomas Tuchel anasema sichomaanisha. Kwenye mkutano anaambia waandishi wa habari kuwa yuko pamoja na Mane. Kwenye vitendo ipo hadithi kuwa hamuhitaji kwenye timu na dirisha kubwa atamuuza. Rais wa timu Herbert Hainer huyu kashindwa kuwa mkombozi hata hadharani, kamkataa Sadio Mane. Wachezaji wenzio wanacheka naye kwenye pozi la picha, ili hali ilivyo nao hajapendezwa na kitendo chake. Ni nyakati ngumu anapitia, huenda Mane anahitaji dua kutoka kwao. Kama aliwahi kuwasaidia kuwajengea shule na zahanati, kwa nini nao wasimsaidie kumwombea kwa Mungu? Ni zamu yao.